Anaitwa Moses Ambrose au Zidane wa Mlati zote. Sasa hivi nimepanda chati kidogo, niko mpaka Kinyerezi kule kwa kina Jose Kiroboto kote kwetu kule. Kaka, nachotaka tu nikwambie Simba kama Simba. Hii timu tuliokuwa nayo Simba sasa hivi kwa mpira sijui uje utuachie kama tunavyocheza kawaida. Leo mwenyewe simuona pasi kama milioni 3 kama na nusu. Lile lilikuwa balaa leo na jamaa washukuru sana, tuko kwenye maombolezo, tumepoteza jembe letu la hatari sana. Kwa hiyo wachezaji wetu hata sisi wenyewe tumekuwa wanyonge wanyonge kisasa. Leo mbona alikuwa anakula 15 hawa?
AS Vita 15.
15 simuona Muga alikuwa vile alikuwa anaongea na wenzake akamwambia bana hapana papa hii hapana juu ya nini? Lakini matokeo yake bametuachia bamelokota benyewe kunyavu. Kaka Simba hatari. Aishi Manula umemwona mikono ile smaku, ana mikono ile na smaku sasa hivi.
Ndio. Katika kikosi cha leo tumeona kwamba wakina Morrison kaanza, lakini kwamba wameweza formation ya mwalimu, labda unaizungumziaje ya Simba?
Huyu mwalimu siku zote nakwambia ni huyu hatari. Huyu mwalimu nafikiri sio binadamu wa kawaida. Kwa sababu huyu mwalimu kila mchezaji anamtumia na kila mchezaji anacheza na sababu anaofanya kila mtu analizika nayo. Na timu yetu sisi ya Simba sasa hivi hii ni hatari, sio timu ya kucheza hata ligi ya hapa. Mimi nachosema sisi ligi ya kucheza kama Spain, si Ujerumani, Uingereza ndio ligi yetu, sio ya hapa.
Kwa hiyo Josh anakuwa anakutana na kina Messi.
Asi unamwona hivyo wale Barcelona wana beki kama wale pale Jose Onyango. Wana beki kama yule mzee. Mzee acheki, mzee muda wote kanuna oshe kuona beki kama lile pale ile. Tangu pate akili au tangu pate akili ushaona klabu bingwa timu ya Tanzania inaongoza kundi. Ushakuyaona hayo?
Sasa maana yake nini hiyo?
Si Simba hatari siku zote nakwambia ni hatari, hili ni balaa kaka, hili ni balaa. Simba sisi tuko sawa sawa na kila mtu anaona. Mimi wakati nakuja, wakati naingia leo nilikuwa tangu saa 4 sema tulicheleweshwa kuingia. Kuna waandishi fulani mimi niliwaambia hawa jamaa leo tumewakosa kosa mbili, lakini wakijipindua leo wanakula za kutosha kwa uwezo wa timu yetu tuliokuwa naye.
Wale
Wale jamaa zetu uwezo hawana. Kama kuna uwezekano waje wachukue baadhi ya wachezaji wetu, sisi tunaweka benchi. Vinginevyo kwa wachezaji wao wale kukimbia kimbia mapema tu kweupe tu wanatoka kaka, hawana uwezo wa aina yote. Ndo kama kawaida, endelee kujenga jenga vyuma.
Wahangaike kuwapokea tu.
Kwa hiyo Simba itaendelea kucheza juu ya daraja.
Unasemaje kaka?
Simba itaendelea kucheza juu ya bahari.
Simba, wewe si unaona ile balaa wewe kama kipa ndo style ile pale. Sisi kaka, mimi nakwambia kaka, Simba sisi kwanza tuna watu wenye kujua mpira. Kama ule wakili msomi, si unaona kama angusha yule kiongozi wao tena ile miaka 5 midogo ile takiwa ale mingi kwa sababu anawadanganya watu mara chama wao wanakubali mara huyu atocheza wakili msomi yule bwana mweza wakili msomi kama yule. Kaka, hii Simba sisi tuna viongozi mara siku zote nakwambieni. Tunao wengi wakina Spopo, wakina Magoli, wako wengi wakina Blaza Grant. Nakwambia hawa watu wako ni watu wa mpira wenye kuujua mpira. Mo yeye ana miela, wale wanaelekeza tu. Bwana Dela Bosi, tunataka huyu, tunataka huyu kutokana na mwenendo wa timu yetu. Ile Simba lakini ajibu. Hivyo kwa wenzetu wale Kidimbu wanakaa benchi. Wanakaa benchi wale. Wakina Miraji wanakaa benchi. Kadudu yule dogo wanakaa benchi. Ili kaka balaa. Yule jamaa fullback namba 2 sio anaitwa Juma nani yule wa jamaa zetu wa vita. Yule uwezo wanao na ni mchezaji mzuri. Lakini kwa leo akaona bora ajifanyie majeruhi atakuja kudhalilika. Konde Boy yule anapeperuka kama upepo, si unaona? Wewe mchezaji anapeperuka kama vile Lalibolia, si unaona mikono miguu ile imekuwa kama ina sumaku. Lile balaa kaka. Simba hatari kaka, tuko sawa sawa.
Bwana, mambo ni aje Bonge?
Dai bana, mambo ni poa sana.
Matokeo magoli 4-1 uliyategemea?
Mimi kwa Simba hii sio goli 4 tu. Yaani kwa Simba hii mimi nategemea ushindi mkubwa zaidi ya huu. Na sio hapa tu, hata huko mbele tunapokwenda, kwa sababu sisi tuko vizuri. Lakini kikubwa kwanza kinachonipa leo shukrani kwamba imekuja game katika kipindi sisi bado tuna majonzi, lakini namshukuru Mungu kwamba tumepata matokeo mazuri. Alafu mimi napenda niseme kitu kimoja. Nakumbuka siku Mheshimiwa Rais alipokuja kushuhudia game yetu ya Simba na Kagera, aliomba kwamba anapenda siku aitwe kuja kupokea kombe la Afrika kwa timu yoyote ya Tanzania. Mimi naamini kauli ile imetupa deni wana Simba, kuanzia mashabiki mpaka viongozi, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Mheshimiwa Rais uko alipo, mimi naamini ahadi yake sisi tutaitimiza. Kombe la klabu bingwa Afrika linakuja Tanzania.
Unadhani hilo kombe linakuja msimu huu au msimu unaofuata?
Huu ndio mwaka wetu. Huu ndio mwaka wetu na huu ndio mwaka wetu wa mafanikio. Sisi tunamaliza kundi tunaongoza.
Bado hujaongoza kwa sababu kuna mchezo wa mwisho na Al Ahly. Al Ahly akimfunga Simba na akamfunga Al Merreikh, pengine mambo yanaweza kubadilika.
Al Merreikh leo Merreikh mechi ni 2-2. Mechi ya mwisho Anamaliza na mimi na pointi 13. Hata akinifunga mimi na pointi 13, yeye na 11. Sina kwenda Uarabuni kununua kanzu, kununua tende kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani. Sio kwa ajili ya mpira. Yeah.
Okay, asante sana.
Nashukuru.
Sisi tunaelekea Uarabuni mechi inayofuata. Sawa bana. Kule tunaenda kukamilisha ratiba yetu, tunaenda kununua madera, tunaenda kuchukua na kofia, tende kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani. Kuna Ramadhani inakuja. Tukienda kule tusiporudi na tende tende hizi na hijabu kwa ajili ya wake zetu, tutakuwa tunaikosea kusema kweli. Tumekuja hapa leo kuwakilisha ratiba yetu kama tulivyosema mwanzo. Sawa. Hapa tumekuja kukamilisha ratiba, ina maana sisi tunakamilisha msemo wa Magufuli. Alituambia marehemu bwana hayati, tuchukue kombe tulilete hapa. Najua watu wengi watashtuka, lakini hilo swala tutalifanya. Tutakamilisha ahadi ya mheshimiwa. Hilo bwana, zege hailali. Zege Zege
hailali. hailali.
Piga kelele kwa Simba yetu.